Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump anajiandaa kuelekea New York akitokea maeneo ya Florida ambapo amepangiwa kufika mahakamani kuhusiana na tuhuma zinazohusiana na kashfa ya kumlipa pesa mcheza filamu za ngono kabla ya uchaguzi wa mwaka 2016.
Well, we know that there has been a illegal indictment against our authentic president, Donald J. Trump, and we're here to show him that he has our support. And quite honestly, there's 100 million people that think like me. The people that are hardworking, they're trying to survive in this horrible economy, and I think they feel that there's no hope. And so we stand up, and I see the tears in their eyes, and it's very touching. So I continue to do it, and we drive around and we try to motivate people that they're not forgotten. Trump is the voice of the people, so we want to always support him. Well, we'll be behind him. I believe once, if he has to go to prison, it's only going to boost his support, and then everybody's going down. Good luck to the real criminals. Good luck.
Taarifa zinasema hali ya usalama imeimarishwa katika eneo la Manhattan ambako mahakama hiyo inapatikana. Trump ni rais wa zamani wa kwanza Marekani kukabiliwa na mashtaka ya uhalifu na atafikishwa mahakamani kuchukuliwa alama za vidole na hata kupigwa picha katika mahakama ya Manhattan kesho Jumanne.
What drives me here, the injustice, what's happening to this country. We don't have freedom. Crime is out of control. Our borders are open. No border, no country. And look what they're doing to the President of the United States, Donald Trump. It's unbelievable. Double standards has to stop. I'm for equal justice, fair justice for all.
He's dumb enough to want the job and smart enough to do it. Why anyone would want the job is beyond me. And that's why I'm thankful that he didn't go into retirement and live a good life. And it's a sad state of affairs when he has to be, when the whole family has to put up with all these lawsuits and whatnot. So yeah, I don't foresee him going to jail.
Mawakili wake wamesema atatoa msimamo wa kutokubali kuwa na hatia. Mashtaka haswa yanayomkabili yaliorodheshwa katika maamuzi ya baraza la juu la mahakama iliyoidhinishwa kushtakiwa kwake bado hayajawekwa wazi.